Kere kifufu indere lora marera ye. Ah. Weru ya we weru ya je. Wi lwizo lozire lozire lukaye. Wiye lwizo lwaye kabalu baembu nani. Wiye lwizo lomole lomola jaluji. Weru weru ye weru ya je. Ade winare na baba eloka janduwe. Wiyanare na umwe onega jikanye. Narakwa narakwa ne mwene jimambarambare. Ebe basolwa jankundolo nkasole batatu.
Mtazamaji, tayari tumekwisha fika katika mwamba wenye michoro ya kale katika safu za milima ya Kolo hapa Kondoa Irangi. Michoro hii ilichorwa na wawindaji wa kale wa kabila la Wasandawe yapata miaka 40,000 iliyopita. Na tumeweza kupanda mlima huu ama milima hii ya Kolo mpaka kufikia hapa kileleni nilipo, na hapa ndipo kilinge kile cha michoro ya kale ndio inapopatikana, na watu mbalimbali hufika mahala hapa kuja kujionea historia hii ya pekee kabisa hapa nchini Tanzania na barani Afrika. Sababu kubwa ambayo imefanya michoro hii kuwa kuingizwa katika urithi wa dunia ni kuwepo kwa matambiko tokea ilipochorwa na wawindaji hao wa kale yapata miaka 40,000 iliyopita mpaka hii leo karne ya 21, michoro hii bado inaonekana na matambiko bado yanafanyika. Na leo hii basi nimepanda na ngoma ya Warangi ambayo ni ngoma ya matambiko, na tunaenda sasa kukuonesha jinsi gani michoro hii historia yake halisi na vile vile matambiko ambayo yanaendelea kufanyika hapa leo utayaona moja kwa moja kupitia kipindi hiki cha Zamadamu.
Yarume. Wijubari kuriala lere kuhere nembe kijuhudi chokerie moyo. Ma banga ya mulanga o ya. Odi dalungije banga ya mulanga odi banga yiwe odi dalungije. Ade wimami ne tuba ni kukwaje yarume mboye jole yarume utenge vija.
Kwa kweli mimi kwa jina naitwa Zuhura M. Kemo. Kwa michoro hii kuteuliwa kuwa urithi wa dunia, nimefarijika sana, kumbe na sisi tunatambulika haswa kidunia. Na hivi tunaringia kwamba na sisi nchi yetu basi inatambulika kidunia, na tumepata faraja kubwa sana kwa sisi watu wa Kondoa.
Kwa upande wa matambiko unazungumziaje kwamba labda mnapokuja kutambikia hapa mnatambikia mambo yapi hasa?
Hapa tunatambikia si jambo moja, tunatambikia mambo mengi, moja kama vile uganga, labda kama vile mtu hapati watoto, labda hupati hela, labda unatumia hela zako zinapotea kwa njia ya ambayo sio. Kwa hiyo unakuja kuomba hapa, mizimu tunaiomba inatufanikishia mambo yetu.
Na vile vile pengine watu wengine wana imani kwamba kwenda kwenye kutambikia kwa mizimu wanaona kama ni mila za kishenzi, ni mila potofu. Wewe unazungumziaje hili?
Mimi nazungumzia mfano kama hivi, labda kwa upande wa dini wanaona mitambiko haina maana yoyote. Ni si kweli, kwa sababu mitambiko haivunji dini. Mitambiko iko pale pale na dini iko pale pale. Kwa hiyo tunaomba, na shauri mimi naiomba haswa, jamani, tusiwe kwenye kuingia kwenye imani potofu. Dini ipo na mila zipo tu pale pale. Kwa hiyo ukishafanya mitambiko hautaacha dini, utakuwa pale pale na dini yako tu. Kwa hiyo mitambiko ipo na mitambiko ni imeanza siku nyingi. Wazee wetu ambao wengine walikuwa hawana dini, kwa hiyo walikuwa wanaamini mitambiko.
Atenjererie mbando he atendesiri mumbe he he oh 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 alija bange hayi mukuri he
Mtazamaji, tayari tumekufikisha kwenye kilele cha milima ya Kolo. Hapa tulipo ndipo kuna michoro mingi kabisa, ama michoro ya pekee barani Afrika, michoro ya miambani ya Kolo Kondoa. Michoro hii ilichorwa na wawindaji wa kale wa kabila la Wasandawe yapata miaka 40,000 iliyopita, na shirika la Umoja wa Mataifa UNESCO liliteua michoro hii mwaka 2006 kuwa ni urithi wa dunia kutokana na kuwa michoro hii ni ya pekee na ya asili. Hapa ninaye mtaalamu na vile vile mtembeza watalii. Yeye atatusimulia kwa kina sehemu umuhimu wa sehemu hii na mambo yanayopatikana hasa katika mwamba huu wa michoro ya miambani Kolo hapa Kondoa. Pengine ujitambulishe kwa watazamaji, unaitwa nani?
Asante sana ndugu mtangazaji, jina langu naitwa Husna Mohamed Seif. Mimi ni mtembezaji wa watalii katika eneo la Kolo. Karibuni katika site B1. Hii ni site ambayo ni site kubwa, inabeba site zingine. Hapa tulipo tunaweza tukaona kuna michoro mbalimbali. Michoro ya eneo hili mengi ni michoro ya watu na wanyama. Na michoro hii kama mtangazaji alivyotangulia kusema kwamba ilichorwa takriban miaka 40,000 iliyopita. Na site hii naweza nikasema kwamba hadi leo bado ni site muhimu sana kwa kijiji hichi cha Kolo pamoja na vijiji vingine jirani. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado hii site inatumika hadi leo katika suala zima la michoro ya matambiko. Na michoro hii iligunduliwa miaka 1951, na kwa upande huu kuna michoro ya wanyama kama tembo, kuna swala, kuna fisi. Ni kuashiria kwamba hawa wanyama walikuwepo na walikuwa wakiishi na wanadamu hawa. Vile vile wanadamu hawa walikuwa wakiishi hapa, walikuwa katika swala zima la wawindaji. Kwa hiyo kwenda kuwinda kwao wao ndicho kilichokuwa kinasababisha wao waweze kuchora wanyama kama hawa hapa. Na hizi picha zingine tunazoona kama za watu, kama hapa kuna picha za watu kama wanajaribu kuvutana. Hizi zinaashiria kwamba ni ile hali ya kuonyesha kwamba si sasa hivi tu kwamba ndo kuna ashiria kwamba kuna lile swala zima la watu kuishi pamoja. Hapa hii picha inaonyesha kwamba upande wa kulia na kushoto kuna wanaume wawili, na upande wa kushoto pia kuna wanawake, kuna wanaume wawili, katikati kuna mwanamke mmoja ambaye walikuwa wanajaribu kumvuta, ambapo ataangukia kama ni upande wa kulia au wa kushoto, ndipo mmoja wapo atakaenda kuishi na huyo mwanamke.
Hebu tuelezee kwa kina historia ya michoro hii. Hawa wawindaji wa kale walioichora michoro hii pengine wanashabihiana vipi na makabila ya hapa wilayani Kondoa?
Michoro hii na watu wa zamani inashabihiana kwamba zipo kabila nyingine mpaka leo bado kweli wanajihusisha katika swala la uwindaji. Hata kwa hapa Kolo unaweza kusema wapo vijana bado mpaka leo wanajihusisha katika swala zima la kuwinda, na eneo wanalokuja kuwinda ni huku. Kuna wanyama wadogodogo waliobaki kama swala, hadi leo bado wanakuja kuwawinda na wanafanya kitoweo cha nyumbani kama chakula.
Na pengine ni kabila gani ambalo nahisi kwamba lilichora michoro hii?
Kabila linalosadikiwa kwamba walichora michoro hii si kabila moja, kulikuwa na jamii tofauti tofauti, lakini inasadikiwa kwamba jamii za kwanza ambazo walizoishi hapa na kuchora michoro hii walikuwa ni Wasandawe na Wahadzabe.
Zamadam.
Kuna picha za watu watatu, akiangalia vichwa vyao jinsi vilivyo ni kama watu wamesuka nywele. Picha hile ukitafuta dunia nzima huwezi ukapata picha ya mtu aliyechora mwenye kuonyesha umbile kama lile. Sasa hiyo ndiyo picha pekee inayoipa hii michoro mingine kujitofautisha na picha nyingine za miambani ambazo zinapatikana duniani. Sasa kulingana na hali kama hiyo, sasa michoro hii inakuwa na upekee wa aina yake. Na sasa tujaribu kuangalia pia kwa kifupi. Ukiangalia hii michoro pia utaona hapa pia kuna hii ambayo tunaweza kusema ni jua, alafu juu yake kuna watu. Sasa hapo pia inakuja kutuonyesha jamii mbalimbali ambazo ziliweza kuishi hapa. Hao watu wa mwanzo pia tunaweza tukawajua kupitia hii michoro, kwa sababu kuna kitu tunakiita kwa kitaalamu superposition, ni kwamba kuna kitu kingine kiko chini na kingine kiko juu. Na kile kitu kilichoko chini ndio tunasema cha mwanzo, na kile kilichoko juu tunasema cha mwisho. Sasa ukiangalia hapa tunaweza tukasema hapa kuna makundi mawili, kuwa kuna grupu la kwanza ambalo lilichora hii michoro ambayo tunaiona kama ni jua. Alafu grupu la pili ni la mtu ambaye ni grupu ambalo lilichora watu ambao tunasema wana vichwa vya kipekee, ambao sawa, hawa watu ni sawa na ambao nimekuonyesha pale juu. Sasa hapo tunapata picha ya kwamba kulikuwa na grupu la watu wa kwanza ambao walichora hiyo picha ya mwanzo, alafu pia kukawepo na grupu la pili ambao walichora hizo picha za watu. Na pia hizi picha pia tunaweza tukazipata kwenye wanyama. Tunaona pia pale kuna wanyama pale, kuna tembo mkubwa lakini juu yake kuna watu. Pale pia kuna tembo mkubwa, juu yake kuna watu. Sasa hawa nao kwa hiyo tunaona kuwa jamii ya kwanza kabisa ilikuwa inachora wanyama, alafu grupu lingine ilikuwa linachora watu. Sasa tunapata matabaka mawili ya watu ambao waliishi hapa, watu wa mwanzo. Hapo ndipo tunakuja kugundua, aha, kumbe hii michoro haikuchorwa na grupu moja la watu, itakuwa imechorwa na magrupu mawili ya watu. Hapo sasa ndio tunakuja kuangalia kuwa tunafanya sasa kuangalia historia ya hapa, ni magrupu gani ya watu ambayo yameanza kukaa hapa. Historia ya hapa inatuambia kulikuwa na magrupu mawili ya mwanzo kabisa, ambapo kuna grupu la Wasandawe, ambao Wasandawe wa sasa hivi ambao babu zao yawezekana pia walishiriki katika kuchora hii michoro. Alafu pia kuna grupu lingine ambalo sasa hivi aliishi Kondoa, lakini pia inasemekana lilikuwepo likiishi na Wasandawe, baada ya muda lilitoweka, ambao tunawaita ni Wahadzabe.
Haya, mtazamaji, tunapata historia kutukuka kabisa katika michoro hii ya miambani hapa Kolo Kondoa, ikiwa watalii nao wanatembelea maeneo haya kujionea vitu mbalimbali vya kihistoria ama michoro hii ambayo ni urithi wa dunia. Na niongea na mtaalamu kutoka idara ya mambo ya kale hapa nchini Tanzania.
Oyo. Oyo. Iringo ningo. Ringo ringo. Barimu abandaje. Zaturize kumoto. Zaturize kolome. Tandale. Oyo. Oyo. Ringo ringo. Oh, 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 ilare bane. Baturize nari. Baturize na wote. Oyo. Oyo.
Ukiwa afisa utamaduni, pengine watalii hivi sasa wanamiminika kutoka pembe nne za dunia wakuja kutazama michoro hii ambayo ni urithi wa dunia, na wao wanajifunza kutokana na mababu zao. Una mikakati gani kuhakikisha kwamba urithi wa kitamaduni kama vile ngoma za makabila hapa, nyimbo zao, kwamba sasa wakifika watalii waweze Kuburudishwa na nyimbo. Mikakati gani umeandaa vikundi vya nyimbo pengine vio vinatumbuiza katika milima hii ya kale?
Asante sana ndugu mtangazaji. Unajua vijana wengi wa sasa hivi kwa sababu ya mabadiliko haya ya kiulimwengu, tumeingia kwenye sayansi na teknolojia. Sasa unakuta vijana wengi sasa hivi wanabobea zaidi kwenye mambo haya ya kisasa, wanasahau utamaduni wetu. Lakini lengo langu na nia yangu kubwa sasa hivi ni kubadilisha nia hii ya wananchi kuelewa kwamba utamaduni ule wanaoiga wa nje ni mzuri zaidi kuliko utamaduni wetu wa sasa, wa zamani. Nitakachokifanya hasa, kwanza nitahakikisha kwamba nitajaribu kutengeneza program mbalimbali ambazo nitaleta wataalamu ili wajaribu kufundisha vikundi mbalimbali hivi vya kama ngoma za asili na kadhalika, ili watu waweze kuwa wana ujuzi wa kutosha katika masuala haya ya utamaduni. Hii itasaidia zaidi kuwafanya vijana wengi wajiunge katika vikundi hivi na kujipatia kipato, na wasiwe wakiwa wanalandalanda wakisema kwamba hakuna ajira za kutosha hapa nchini Tanzania.
Mwisho kabisa, unatoa ujumbe gani pengine kwa Watanzania kuhusiana na utajiri wa malikale uliopo Kondoa Irangi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa naomba sasa taifa lione kwamba eneo hili la Kolo ni eneo ambalo lina attract wageni wengi kutoka nje. Lakini unaweza ukaona kwamba mnavyoweza mkaona hata miundombinu ya barabara ya kuja huku Kolo mnavyoweza mkaiona kwa kweli si mizuri. Hivyo tulikuwa tunatoa rai kwa serikali kwamba ni vema sasa wakafikiria barabara hii ya kuja Kolo, ile ya kutoka Dodoma mjini ambao sasa hivi kwa msingi wameanza, lakini tungewapenda tushauri kwamba ni vema ikaenda kasi ili iweze kuwavutia zaidi watalii wetu. Na kama ulivyoona barabara hii ya kuingia hapa kuchepukia kuja huku mpaka huku kwenye milima ni mbovu kabisa, hata gari inakuwa ni tatizo kupita, na ni eneo kidogo refu kutoka kijiji cha Kolo.
Mtazamaji, nipo katika mlima wa kihistoria ambapo hapa ndipo kwenye michoro ya miambani, na vile vile katika safari yangu hii ya kutalii wilaya ya Kondoa nimeambatana na watalii ambao wametoka sehemu za mbali. Atajitambulisha mtalii mmojawapo wa ndani ya nchi ya Tanzania. Ndugu, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Abasi Mluria, ni mwanachuo wa chuo cha maendeleo ya elimu ADEM Bagamoyo. Ila kwa kipindi hiki nipo field katika halmashauri, katika idara ya elimu ndani ya wilaya ya Kondoa. Kwa hiyo sasa leo Kikazi nipo Kilosa, wilaya ya Kilosa.
Unafundisha wapi sasa wewe sasa?
Ila kwa leo hii wakati tumeambatana na msafara huu, mimi nikiwa kama mtalii wa ndani, kwa sababu nilikuwa tayari nipo kazini pale ofisini, katika ofisi ya afisa utamaduni ambapo nilikuwa namsaidia majukumu ya leo.
Na pengine umejifunza kitu gani katika ziara hii ambayo tumetembelea vivutio mbalimbali vya kihistoria hapa wilayani Kondoa?
Kwa kweli nimejifunza mambo mengi kwa sababu tangu nasoma shule msingi na mpaka nikafikia chuo cha walimu na kuendelea na ngazi nyingi, pamoja na ngazi nyingine, nilikuwa nikisoma tu michoro ya mapangoni, michoro ya miambani katika wilaya ya Kondoa. Nikawa na wakati mwingine nafundisha pia vile vile mwalimu wa history, lakini sasa kwa uhalisia kabisa nilikuwa sijawahi kufika maeneo haya. Lakini nashukuru leo kwa kweli nimejifunza mambo mengi. Hata kama baadaye nikaja nikapata nafasi tena kurudi darasani kufundisha, nitaweza kuwafundisha wanafunzi wangu uhalisia, kwa sababu leo nimejionea hali halisi ya sehemu hii ya michoro ya mapangoni au michoro ya miambani katika wilaya hii ya Kondoa, sehemu ya Kolo.
Pengine unatoa wito gani kwa shule nyingi za msingi, sekondari, ambapo walimu wengi hutumia tu nadharia darasani, pengine hawafiki katika maeneo yale na kujionea hasa ni nini kilichopo kwenye maeneo ama saiti za kihistoria?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, mimi nashauri, natoa wito kwa walimu wenzangu na hasa idara za elimu katika halmashauri mbalimbali wajaribu kuwawezesha walimu wa wale watoto wafanye ziara za kutembelea sehemu kama hizi za kihistoria, kwa sababu ile kumfundisha mtoto kwa nadharia tu si haitoshi. Wakati mwingine tufanye ziara za vitendo kama mimi nilivyokuja kujionea leo. Kwa kweli nimefurahi sana. Kwa hiyo nilikuwa nashauri walimu wafanye mikakati aidha hata kuchangisha wazazi kiasi fulani cha fedha ambacho kitawezesha kusafiri na kuja kujionea michoro hii ya miambani katika wilaya hii ya Kondoa. Itakuwa ni kuwajengea kumbukumbu ya kutosha kuliko kule kuwafundisha tu kwa nadharia.
Mimi mwenyewe nilikuwa nafundisha lakini nilikuwa sijawahi kufika. Lakini kwa kuwa nimeona leo na nitakaporudi mimi kituoni kwangu mimi nitajitahidi kuwahamasisha ili walau tufanye ziara siku moja kuja kutembea na wanafunzi hapa.
Naitwa Mzee Mjauri.
Mzee Mjauri, hebu niangalie basi.
Aha, nikuangalia wewe. Mimi nafikiri Mzee Mjauri.
Unaitwa mzee nani? Unatoka kijiji gani?
Nani mimi? Mnene.
Hebu tuelezee matambiko haya ya Warangi yalianzaanza vipi hasa? Lini yalianza matambiko ya Warangi?
Wale wa zamani wa babu zetu ndio walikuwa wanatambika na sisi ikawa kama urithi, wakatiachia na sisi tunaendelea mpaka leo.
Na hapa ni vitu gani hasa huwa mnatambikia mnapokuja kwenye kwa nini mnakuja mnapendelea kuja kwenye mapango kama hivi?
Sasa mizimu wote nyumba yao ndio haya mapango. Ndio nyumba yao kubwa hiyo.
Ala?
Na ndio maana tunakuja kutambikia huku. Ingelikuwa sio nyumba zao hizi basi tungekuwa tunatambikia nyumbani. Panga ya mulanga atetajire na mware mpanga ya mulanga.
Mtazamaji, kipindi cha Zamadamu kimekuelimisha mengi kuhusiana na historia ya michoro ya miambani iliyopo katika safu za milima ya Kolo hapa Kondoa Irangi, ambapo nimeweza kukuletea historia hiyo ya michoro kwa kina kabisa. Na michoro hiyo kama ilivyosimuliwa ni kwamba ilichorwa na wawindaji wa kale wa kabila la Wasandawe wanaopatikana katika mji huu ama wilaya hii ya Kondoa Irangi, na vile vile kabila la dogo la Wahadzabe nao ama Watindiga nao waliweza kushiriki kuchora michoro hii ambayo tumeweza kukuonesha. Na michoro hiyo ilipofika mwaka 2006, shirika la Umoja wa Mataifa UNESCO liliteua michoro hii kuwa ni urithi wa dunia, yaani dunia inapatazama mahala hapa kwa macho yote mawili, ili dunia iweze kujifunza chimbuko la mwanadamu kupitia katika michoro hii ambayo tunaambiwa ni ya pekee kabisa hapa barani Afrika. Hakuna michoro mingine inaweza kuifananisha na michoro hii ya Kolo hapa Kondoa Irangi. Na upekee mwingine ni matambiko ambayo yalianza kufanyika toka miaka 40,000 iliyopita, lakini mpaka hadi hii leo matambiko yanaendelea kufanyika kutoka kwa makabila ya hapa wilayani Kondoa Irangi, wakiwemo Warangi, Wasandawe, Wahadzabe, vile vile Waburunge, Wambue, Wamang'ati na wengine wengi wanafika hapa kwa lengo la kufanya matambiko. Mimi ni mtayarishaji wa kipindi hiki Festus Makerubi, ambapo nimekuletea sehemu ya tatu ya kipindi hiki cha Zamadamu. Bado nipo Kondoa Irangi nikuletea vitu mbalimbali kuhusiana na historia adhimu ya nchi hii ya Tanzania. Asante na kwaherini.
Zamadamu.